Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Baba Levo Fundi Majumba. Mange Kimambi pamoja na Baba Levo Fundi Majumba. Mange Kimambi kupitia app yake ameweza bwana kuposti video ambazo zinamuonesha Baba Levo akiwa na mchepuko wake. Kwa hivyo kitu ambacho mimi nimekuja kugundua ni kwamba kumbe Baba Levo hajaachana na Asma bwana, yule binti mchekeshaji yule. Baba Levo hajaachana naye kwa sababu kipindi mwanamke wake Baba Levo ameachana na Baba Levo Salma, Baba Levo aliingia katika mahusiano na huyo binti Asma. Na Baba Levo bwana, baada ya mke wake kuwa amekuja na amerudi na kuomba msamaha na nini, basi Baba Levo akaamua aachane na Asma, akasema bwana, mimi nimeamua kurudi kwa mke wangu na Asma bye bye. Lakini kumbe bwana, ilikuwa tu ni janja janja za mitandaoni. Baba Levo hajaachana na kale kabinti. Baba Levo bado yuko nako kale kabinti, na wanaenjoy, wanafurahi, wanakula bata. Na mahusiano yao yanaendelea kama kawaida. Yani hakuna chochote ambacho kimebadilika. Baba Levo bado yuko naye mwanadada Asma. Sasa Mange Kimambi bwana kaweza kuposti video ambazo zinamuonesha Baba Levo akiwa na Asma, wanaenjoy, wanafurahi, na amekuja hapa na kusema Mama Ruby, kimbia haraka kwenye app, kuna ushahidi wa video. Kimbia haraka kwenye app, kuna ushahidi wa video. Huyu akaja akasema kwa sasa Mama Ruby hata pawe na ushahidi vipi hawezi kumwacha Baba Levo. Aachie nani sasa zile nyumba? Kwamba Baba Levo asivi ndo hivyo aliinua zake ghorofa. Kwa hivyo huyu hapa anasema Ruby, Mama Ruby hata kama Baba Levo kuwepo na ushahidi upi, anasema hawezi kumwacha Baba Levo, amwachie nani zile nyumba. Huyu akaja akasema kwamba kwani kachepuka, maana nimesikia wanapampu na ndonga. Yakaja akasema kwamba sijaelewa hii comment yako. Huyu akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe usingeweza kumwacha mtu anajenga gorofa. Kwamba wanawake wenzake wanamwambia Salma kwamba kwa namna yoyote ile, wanamwambia Mange Kimambi kwamba Salma kwa namna yoyote ile hawezi kumwacha Baba Levo kwa sababu Baba Levo ndo hivyo kashajipata. Akasema kwamba anasema ila hata muacha, anategemea kuishi kwenye ghorofa mwenzio, anategemea kuishi kwenye ghorofa mwenzio dada. Akaja akasema kwamba sasa hivi atapigwa matukio na hawezi ondoka. Hata Asma hajaachana, hawajaachana, ila ndo hivyo hawezi susa tena. Naona bwana kwamba Asma hajaachana na Baba Levo, lakini ndo hivyo Salma hawezi kususa, Mama Ruby hawezi kususa. Yakaja akasema matukio yalikuwepo kipindi wanapanga na hawakuachana. Sasa kitu gani kina wafanya muhisi kuwa wataachana sasa hivi? Gorofa wala halihusiani kabisa hapa. Kwamba gorofa wala halihusiani kabisa hapa. Naona bwana kwamba Baba Levo alimpiga matukio Salma kipindi wamepanga, na sasa hivi ndo hivyo wamejipata, wamejenga gorofa. Ni kitu gani kimechabadilika? Kama hawakuachana kwenye kupanga, manake hawataachana pia kwenye gorofa. Huyu akaja akasema pia kwamba muache afe njaa, hawezi. Huyu akaja akasema kwamba Chioma mbona hakumwacha Davido? Alikoma naye mwanzo mwisho licha ya jamaa kuzaa kila kona na wanawake tofauti tofauti. Ndio maana watu wengi sana wanamsifia Chioma kwamba ni mwanamke mwenye msimamo, mwanamke anayejua nini anataka maishani mwake. Kwamba Davido yeye licha kuzaa kila sehemu, lakini Chioma aliendelea kuwa naye mpaka Davido akaamua kumuoa. Yakaja akasema kwamba ukianza kuposti tu mafanikio yako ndivyo hivyo hivyo watesi watainua vikwazo kama dada Mange uko kwenye app. Anasema haya tuaini kwenye app tukamsindikize Mama Ruby. Kwamba bwana Baba Levo ameanza tu kuposti mafanikio yake na Mama Ruby.
Tayari ndo hivyo watesi wakina Mange Kimambi wameanza kuzungumza yao. Huyu akaja akasema kwamba dada taifa kwamba dada wa taifa umeamka kukojoa. Yeye akaja akasema kwamba bado tuko saa 5 usiku huku ni mapema. Yeye akaja akasema kumbe sasa kwamba Baba wa mbinguni tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji wa amani na amani. Gusa hali yake ya kiuchumi na ufungue milango mipya kwa ajili yake. Bariki siku yake pia. Huyu akaja akasema kwamba nisaidie namna ya kulipia, nimehangaika nimeshindwa jamani. Yeye akaja akasema ubarikiwe sana. Huyu akaja akasema amina, kwa sababu kwamba amina kubwa mpendwa, na iwe hivyo kwa uwezo wa Mungu wetu wa mbinguni. Kwa sababu kwamba yani hawa watu na hayo mafuta na ya minazi sijui wanayaendea wanayapendea nini? Yani hawa watu na hayo mafuta ya minazi sijui wanayapendea nini. Yakaja akasema kwamba msaada wa namna ya kulipia maana imegoma kabisa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa wapenzi wa Korea drama, okay. Kwa sababu kwamba anajenga gorofa Mama Ruby, mwache kidogo bwana, yupo na wakandarasi. Yakaja akasema yani aache mwanaume mwenye hela maarufu na anajenga gorofa atateseka, akateseke kisa kuchepuka. Anasema yeye atakuwa mjinga wa mwisho. So unaona hapo watu wanamwambia Mange Kimambi kwamba Salma hawezi kumwacha Baba Levo. Yaani akateseke kisa nini? Amwache mwanaume ana hela maarufu alafu anajenga gorofa, we kuweza? We kuweza? Yakaja akasema kivumbi leo. Yakaja akasema anajenga gorofa Mama Ruby, mwacheni kidogo, yuko busy. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.